Itakuwa fupi. Nga, ha. Ehe. I. Unataka kuwa tajiri? Imekataa kutoa povu. Nilikuwa nataka itoe povu. Nilikuwa nataka itoe povu. Unaona imeanza kutoa povu, nikionyesha mtasikia yaka. Uko hapo unataka kukuwa tajiri. Ni nini unafanyanga ya kuleta utajiri kwa maisha yako? Guys, he, ni kali. Nataka ni hii video itakuwa fupi kabisa, hata sitachukua muda wako. Sitachukua muda wako. Hii natafuna ni mkunazi. Chukua mkunazi 7, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7. Si ndio? Eka kwa mdomo. Chukua Himalayan salt kapinji, eka kwa mdomo. Na before uweke kwa mdomo, piga dua zako. Unataka kwenda kutongoza demu ama unataka mchumba, yani umeitwa date, sijui mahali mnakatiananga, sijui ni wapi. Sasa hii ni ule mtu sasa anataka bwana, tutaenda ya pesa. Ya pesa tutaenda. Hii sasa ni ya mwenye anataka bwana. Unaona? Hii ni yenye anataka bwana. Kuna mtu unajua kwa mahali na unamtaka. Na unataka umvute kwa njia ya maombi, si njia ya kombo kombo. Unataka uvute huyo mtu na maombi. Juu ile kitu utavuta kwa njia ya maombi Mungu akuletee, hiyo itakuwa ni kitu permanent. Otherwise Mungu ndio atajua bado. Tafuna, eka mkunazi. Tafuna ukitaka, juu mimi sasa siwezi nikakaa na kitu dakika moja kwa mdomo, lazima nitafune. Muhahe, yani lazima nitafune. Bigiji natafuna na tupa. Sitakai kitu inikalia ati nimeweka hapa. Sawa. Unataka kupiga mistari yako, unataka watu wakusikize, maybe hata ni kila mahali, mahali popote unataka watu wakusikize. Wakusikize by fire by force. Sasa wakae tension. Unataka tension ya watu na watu kusikize, na wakikusikiza wakubali ile kitu unasema, kwa sababu na wewe si umeenda kuambia kitu ya maana ya kuwasaidia, si ndio? Sasa uwe pia hujawapelekea unafiki pale na hujawapelekea vitu za kuwapoteza, unawapelekea vitu za faida. Kwa hivyo watakusikiza, kwa sababu wakati wengine unaweza ukakuwa na jambo nzuri za kuongea. Word moja inaweza ikafungua vitu nyingi sana kwa life yako. Word tu moja. Sasa wakati unaenda kujiongea mahali umeitwa na mdozi, kuna mchumba wako amekuita ama alikadhalika, hizo words zinapotea. Shetani anazipoteza kabisa. Sawa, kwa njia ya kichawi. Sasa hii tunafanya kwa njia ya kama kuna hizi umefungwa, words zako zimeharibiwa, ukafungwa, kaseti ikachukua ukiongea venye mimi naongeanga, nikaenda nikazikwa chini ya mchanga, hata nikiongea muda, hakuna kitu unasikiza, yani watu watakusikiza like waimbaji na alikadhalika. Sawa. Piga dua zako. Piga maombi. Ukifanya maombi, eka, ombea matawi yako, ipulize maombi, eka hapa, wewe ndio ukatongozane. Kitu yote utaongea itasikika juu ile maombi, juu ume cleanse ulimi yako. Unanielewa? Ume cleanse ulimi yako, mdomo yako. Kwa hivyo words zenye zinatoka hapa ni words zenye baraka na zitasikika, na zitasikika na watu pia wenye wako na baraka. Mungu amewavuta kwako na Mungu amewatuma. Hiyo ni full stop. Ukitaka kufanya dua ya kupendwa, sasa umvute, sasa juu, juu. Na mimi very soon nitafanya hii dua cause nataka kwenda kuolewa. Mimi msidhanie ati nitakaa hivi bila bwana, hata nikifikisha miaka ngapi, mimi si ati nimekosa bwana. Kuna watu wanadhanianga nilikosa, sijakosa. Ni time na majira. Mimi nataka kufanya nifanye kazi, mahali nitafikisha kazi, kama ni kuolewa, ni kwenda kukaa hapo na kuanza kukulima. Si mambo ati niko hapa, niko hapa, niko Gulf na nimeolewa. Siwezi. Nikitoka Gulf ni kwenda kutulia na kuolewa na kuanza kuenjoy life. Sawa? Time yangu ya kuolewa ikifika, mtu mwenye nitataka. Kwa hivyo watu mi sitakangi stranger, wale watu wenye mko karibu na mimi nyinyi ndio nitawatafuta. Bora ninakupenda. Wewe ndio nitauliza Mungu kama uko available na kama unaweza ukanipenda. Wewe tu.
Sasa nitaenda kutafuta stranger wa nini? Ni wewe shetani mwenye tunajuana. So hii dua inaweza ikakusaidia sana kukuvutia mtu mpenzi, mtu hapa ngoro. Ui, nimejifinya. Ui, hata hiyo video mjaona yenye guys, nilichomeka. Si mnaona nimechomeka? Nimejifinya. Utaona video yenye sijui ndio itakuwa first ama next, sijui ni gani itakuwa. Sawa. Al-Kauthari. Hiyo dua. Sawa. Hiyo dua ukisoma na ni words ngapi? Yaani ni verses 4. Hiyo ukisoma aki inavutanga mtu hivi guys. Kila kitu iko kwa hii dunia unaona unaweza ukaivuta hivi na ikuje mahali huko, kama utatumia njia sahihi na njia ya maombi na subira. Juu Mungu naye hautadili na Mungu kama wewe sio mtu wa subira. Juu hujui Mungu atakupitisha njia ya subira ama atakupatia kitu haraka. Kwa hivyo lazima ukuwe na subira, alafu uombe hiyo dua. Sawa. Ni dua fupi kabisa. Ni dua fupi kabisa, sawa. Then kila kitu inakuwa sawa. Kama huyo mtu kuna heri ndani yake kwa maisha yako, atakuja. Na kama hakuna heri, ataenda na mwingine atakuja. Si lazima mwenye unataka ndio akuje. Sawa. Mungu anaweza kuona ule ana faida kwa maisha yako, atakuja kukuharibia mali ilibakishwa. Mungu amtoe kwanza, amweke mbali, halafu akulete mwingine bora kuliko huyo. Hivyo ndio Mungu anafanyanga kazi. Sawa. Ingine ya pili, na wewe sasa kama uko na unataka nini? Sasa unataka kupata pesa. Hii nayo, hii tu nayo ni ya ufanye. Kitaka kama utaki uachane nayo. Hiyo part ingine sasa, hii part ingine sasa tumetoa part ya mkunazi kwa ulimi. Nimetafuna mpaka imeisha. Unaona? Hii sasa ndio uzuri wa mkunazi. Unaona? Guys, venye nawaambia ni kama kabigiji. Instead hata kukula mabibi bobo gum. Unaona? Kula kitu yenye inakusaidia mpaka kispiritual. Sawa? Hiyo part tumemaliza. Ni part ingine sasa ya mwisho, na hii ndio nitatumia watu wa TikTok na wakuja wamalizie full video wakitaka, wasikize nao ya mkunazi, namna ya kuchukua mtu na kukubalika, yani unaelewa. Na tumesema kumuita, yani ukitaka dua ya kufanya mtu akuje mahali huko na Mungu akuletee mtu mwenye unataka, tumesema ni Suratul Kauthar. Sawa? Hiyo ni dua fupi inatoshana hivi. Iombange mara kwa mara. Aki, na kama uko na nia ya kuletewe mwana mume ama mke, watakuja uwachague, lakini kipenda cha roho yako Mungu ndo atakuletea ule mtu mwenye unajua na mwenye unataka. Alafu kama huyo mtu atakuwa ni takataka, ana maana kwako na anakuja kukuharibia mahali wengine waliacha na ukabuild na ukatengeneza, Mungu anamtoanga, alafu analeta mwingine zaidi ya huyo. Ubora ulioaje kutegemea Mwenyezi Mungu. So hii part ingine ya cinnamon na asali, sikuwa nimewaambia huko kwingine, lakini niliwaambia nitawaonyesha, nitawaambia hii part ingine. Chukua cinnamon, mi napenda vitu za stick na leaves, juu sipendi hizi mapowder juu zinakuanga chafu. Chukua ka cinnamon kadogo, aha, chini ya ulimi na uchukue asali uweke hapo. Hizo zinapatianga mtu energy, ni energy, yani zinakuanga na energy. Sukari, ukiona mahali popote pana sukari, sukari hata kama ulikuwa umekasirika ukule sweet, ukule peremende, ukule kitu iko na sukari, hasira zinaisha. Hata kama ulikuwa na stress zinaisha. Sukari ni Mungu anajua ni kwa nini alitupatia sukari. Hata kama ulikuwa umeishiwa nguvu, ukule sukari. Unaona hata wewe umechange, sawa. Na ni suna sisi Waislamu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kukunywa asali, anakoroga warm water na asali anakunywa, ama anachukua tende 3 mpaka 7 asubuhi anakula. Kuna siri gani hapo? Cinnamon mjue inakuanga pia ni sukari, sawa. Hii nayo ukizoea kukula vitu kama asali, tende, hizo macinnamon asubuhi, ni venye tu unataka, uanga zinaleta ile energy nzuri, unaona ile power, na pia inakuanga na mvuto wa pesa na inakuanga na mvuto yenyewe. Mungu ametia Siri ama uponyaji mkubwa sana pale. Ndio unaona Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia kama ni suna, yani sisi kutumia, kwa sababu yeye alikuwa anatumia na alikuwa anapenda. So tumefika hapo mwisho wa video yetu guys. Kama hii part utaiwatch kwa YouTube, kwa TikTok, juu hii ni part fupi yenye nitatuma kwa TikTok, kuja usikize full video kwa YouTube, sawa? Na uangalie comment yako, kwa sababu wewe ukicomment upupu na kublock, kwa hivyo hautainiona kwa YP yako tena. So mi nataka tukue watu wenye wako na adabu na nidhamu, si ati mna hapa kwangu ati mna comment venye mnataka. Hiyo sipendi mtu ana comment venye anataka. Comment kitu yenye ina nini. Mbarikiwe na tuendelee kuwa pamoja, na kama utaona hii video yangu venye nilichomeka, nilichomeka jana, na pia nimetoa video nimewaelezea venye nilichomeka mpaka huko kwa kifua nimechomeka. Msinione hivi, mimi ni mufu. Sasa mimi ni mufu mtarajiwa. Sasa pengine Mungu ndo anajua ndio mwenye atanichukua. Nilichomeka yawa. Hiyo video unaweza ukaiona venye nimeelezea venye moto ilianza na venye nilichomeka. Guys, mbarikiwe. Venye tu sinanga mtu wa kuambia, ningewaambia nikuje nilie nimechomeka, lakini sasa juu sasa tunalilianga tu Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe guys.